Hii ni simulizi kuhusu jaribio la safari ya anga, jaribio la Mwanazambia mmoja ambaye alifeli baada ya kukosa fedha kufadhili mpango wake. Jina langu ni Richard Mugo. Haikuwa tu Marekani na Umoja wa Kisovieti katika mbio za kwenda mwezini katika miaka 1960. Makala ya mwaka 1964, jarida la Time kuhusu uhuru wa Zambia ilijumuisha maelezo ya chini yanayorejelea mtu mmoja ambaye hakufurahishwa sana na sherehe hizo kwa sababu zilikuwa zinazuia programu yake ya anga. Mtu huyo alikuwa ni Edward Makuka Nkoloso, mwalimu wa sayansi na mkurugenzi aliyejiteua mwenyewe wa Chuo cha Kitaifa cha Sayansi, Utafiti wa Anga na Falsafa Isiyo Rasmi ya Zambia. Baada tu ya uhuru, Nkoloso alipata kazi kama mratibu wa chama cha walipa kodi cha Lusaka. Hata hivyo, mapenzi yake ya kweli bado yalikuwa sayansi, na mara moja alianzisha Chuo cha Kitaifa cha Sayansi, Utafiti wa Anga na Falsafa. Lengo lake lilikuwa rahisi: kumweka mtu juu ya mwezi kabla ya Marekani au Muungano wa Sovieti kufanya hivyo. Alipoulizwa kwa nini alitaka kwenda mwezini, Nkoloso alijibu kwa sababu upo. Waandishi wengi wa habari wa kigeni walipokea habari hiyo, ingawa tangu mwanzo haikuwa wazi ni kwa kiasi gani dhamira ya Nkoloso ilikuwa nzito na alikuwa akicheza kwa kiasi gani na masilahi ya kimataifa. Imeripotiwa kahamasishwa na safari ya ndege aliyoabiri akiwa mtoto mdogo na hamu yake ya kutembea mawinguni. Lengo la Nkoloso lilikuwa kuifanya Zambia kuwa nchi ya kwanza kufika mwezini. Kituo cha mafunzo kilianzishwa takriban kilomita 11.2 nje ya mji mkuu Lusaka. Katika jaribio la kufanikisha dhamira hii ya kwenda mwezini, Nkoloso aliajiri wanaanga 12 na kuwaweka katika mafunzo makali aliyoyabuni mwenyewe. Aliwaweka kwenye pipa la mafuta na kuwaviringisha chini ya vilima na pia kuwafundisha kutembea kwa mikono yao, kwani aliamini hii ndiyo njia ya kutembea angani. Aliwafanya wazunguke kwenye kamba kabla ya kukata kamba ili kuwaruhusu waanguke. Martha Mwamba mwenye umri wa miaka 17 alichaguliwa kama mtu wa kwanza kujaribu misheni hiyo. Nkoloso alidai kuwa kufikia mwisho wa mwaka 1964, msichana mwanaanga pamoja na paka wawili na mishonari Mkristo wangefunga safari ya kuelekea mwezini. Mbwa wa Nkoloso, Cyclops, wakati huo huo pia alipaswa kupelekwa angani na chombo cha kusafiria kilipewa jina la Cyclops 1. Jinsi angemweka mtu juu ya mwezi kwa muda mfupi sana haikuwa wazi. Maelezo ya mpango wa anga za juu wa Zambia yalifichwa kimakusudi. Nkoloso alikadiria kuwa alihitaji kima cha dola bilioni 1.96 kufikia uso wa mwezi. Akiwa amechangisha dola 2,200 pekee kutoka kwa wafadhili binafsi, aliwasilisha ombi kwa Umoja wa Mataifa la dola milioni 19 kufadhili awamu za awali za kazi yake, lakini hakupata chochote. Kwa kukosa pesa za roketi ya ukubwa kamili, safari yao ya kwanza ya majaribio ilihusisha chombo kilichotengenezwa kwa bomba refu la shaba. Kufikia mwisho wa Novemba ya mwaka 1964, ilikuwa wazi kuwa Nkoloso hatakidhi malengo yake ya kumweka mtu mwezini hivi karibuni. Tarehe ya uzinduzi ilihairishwa kwa muda usiojulikana, Nkoloso akilaumu kufeli kwa mpango wake kutokana na uhaba wa fedha. Hii ni baada yake kuomba msaada wa kifedha kutoka kwa Marekani na Israeli, ambapo pia aliambulia patupu. Mwanaanga Martha Mwamba alipata ujauzito na wazazi wake wakazungumza naye asiendelee na mazoezi yake ya anga. Baada ya mpango wake kufeli, Nkoloso alijaribu siasa ambapo bila mafanikio aligombea kuchaguliwa kuwa meya wa Lusaka.
Hatimaye mwaka 1983, Nkoloso mwenye umri wa miaka 59 alitunukiwa shahada ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Zambia. Aliaga dunia Machi 4 mwaka 1989 na akazikwa kwa heshima ya rais.